Habari, leo nataka niongelee kuhusiana na hackers ambao wamekuwa wadukuzi tunawaita kwa Kiswahili, wamekuwa wakidukua messenger. Alafu wakishadukua messenger wanaanza kutafuta marafiki zako wanaanza kwanza na wewe, wanaanza kukwambia kwamba tutumie hiyo code ambayo umetumiwa na Facebook. Alafu wanaanza kukwambia hivyo, lakini mwisho wa siku unakuta ni mtu ambaye unamfahamu kabisa, alafu unaweza ukawa unahisi kwamba ni rafiki yako, let's say ni rafiki yako au ni ndugu yako kwamba ndo amefanya hivyo, lakini sio yeye. Unakuta amehackiwa, alafu sasa ndo wanaanza hao watu wanaanza kutuma sijui na nini. Mwisho siku watakapokuwa wanapata hizo nanili, wakifanikiwa wataanza kunanili either wanaweza kawaomba hela watu wako wa karibu, au kuna namna nyingi tu. Kumbuka akishakuwa amepata messenger yako, huwezi jua kuna vitu ambavyo labda mko mmechat. Kwa na nafikiri watu muwe makini na hilo. Nimeona Facebook marafiki zangu wakilalamika kwamba mtu fulani ninayemfahamu amenikujia inbox au messenger amenitumia message kwamba nimtumie code, afu mwisho siku hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini na hao. Ukiona mtu namna hiyo, usianze kulaumu tu kwamba ni yeye amekudukua au kwamba amini ni yeye ndo amekuwa aki nini, kwamba ni yeye ndo wakati mwingine na yeye pia hajui ni amehackiwa. Kwa mambo yanakuwa ni kama ambavyo tu niliwahi kutoa content ambayo ilikuwa inaongelea kwamba kuna hackers ambao wamekuwa wakidukua Facebook yako ya page, Facebook page yako, alafu wanaanza kutuma video au wanaanza kutuma linki za video za utupu, alafu wewe unakuwa unahisi unakuwa unafikiria labda na kwamba walikuwa wakituma wanakutagi, yani unakuta wanatumia hiyo hiyo akaunti ya huyu ya kwako kuwatagi rafiki zako au marafiki zako ambao wako kwenye ukurasa wako na hizo linki za video za utupu. Kwa na hii na yenyewe imekuwa ni kama hiyo hiyo kwamba wanatumia, wanamhaki, wanaanza kutuma hivyo. Kwa unakuta sio yeye. Kwa unatakiwa muwe makini. Kwa hapa sasa hivi kuna mambo mengi mengi yanakuwa yanaendelea. Either wana hack page yako, wanakutagi na picha za, wanaweka link ya video au ya utupu ambayo link wakati mwingine hata haifunguki vyovyote utakavyokuwa naniliu, lakini wanachotaka tu click hiyo link, alafu mwisho siku wao watadukua taarifa ambazo watajua wenyewe wanazifanyaje. So unajua kuna yani mambo mengi yatafanyika. Kwa hiyo tuwe makini na hilo. Ya, na naomba muendelee kusubscribe na kulike na kushare ili tuweze kufikia watu wengi, tuweze kuwasaidia wengi zaidi. Asanteni sana.